Pale walikuwa kila wakitokea pale Dube alikuwa anapishana na vitu vizito. Kuna treni alikuwa anaona kama kuna treni zinakatisha SGR inapita pale, SGR inapita, zinapita ile treni ya Mwakyembe ile, sawa bwana, ile treni ya Mwakyembe ilikuwa nayo inakatisha pale pale. Wakati huo huo ni vitu ambavyo vilikuwa vinawafanya wachezaji wetu wakawa wanaogopa. Kuna muda wa nani, Azizi nafikiri alipishana na ng'ombe.
Ng'ombe?
Kulikuwa na ng'ombe na nini.
Yaani ni mapembe makubwa yule.
Kuna ng'ombe fulani wa Rwanda wale. Wana nani hivi, alikuwa anapishana nao, kwa hiyo Azizi akawa anashindwa kwenda mbele, anashindwa kupambania. Yeah.
Ndio, tuambie sasa, mmeweza kufanikiwa kutinga fainali. Furaha yako maanake bila shaka mnasubiri sasa nusu fainali ya pili. Nani unamhitaji zaidi kati ya Singida na mnyama Simba Sports?
Yule mwali wetu yule. Mwali wetu ndo tunayemhitaji zaidi. Sisi tunasubiri yeye, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu ashinde kwenye mechi yake na Singida. Mwali wetu tukutane naye, tucheze naye huku. Mwenyezi Mungu ana mkono mrefu. Mwenyezi Mungu akihitaji kwamba mkutane, mtakutana. Sasa njia pekee kule kwenye NBC tumewaambia kwamba hatuchezi, na utaratibu ndio uko vile vile, na leo wametuzuilia mpaka zile t-shirt zetu, t-shirt za washabiki wetu wamezizuia zisifanikiwe kuingia uwanjani. Ni uoga tu kwa kufikiri, lakini wamezuia ili mradi tu kwamba t-shirt zisifanikiwe kuingia uwanjani, lakini sisi bado tuko pale pale. Kwanza hatuchezi, lakini tunamsubiri na mwali wetu apite.